Asante sana, mi naitwa Engineer Kevin. Umejua leo tumekasirika sana sisi kama wa Kenya because kitu ambayo inafanyika pale Tanzania hatufurahii. Mimi wana Tanzania wananijua, mimi ni Engineer Kevin, nilikuwa mstari wa mbele kukampenia hii mama Suluhu kwa social media. Na watu walikuwa wananiambia, "Engineer, unakampenia huyu mama unamjua kama nani? Huyu mama anatesa sisi." Mimi nilichukua jukumu kupitia wale wafuasi wangu, tulitoka hapo watu 10 tukaenda pale Tanzania. Mimi nikaona pain ile Wanatanzania wanapitia. Sitaongea vibaya juu ya wananchi wa Tanzania because serikali imechaguliwa Tanzania asimame na watu wa Tanzania, lakini serikali siku hizi imekuwa group ya kuwa Wanatanzania. Mama ya Samia Suluhu, haukuchaguliwa kuwa wananchi, ulichaguliwa kufanyia wananchi wako maendeleo. Wachana Kikwete. Kikwete huyu mzee wakati alikuwa anafanya kazi, hakuna kazi yote ambayo alifanya Tanzania. Yeye kazi yake alikuwa na watu wananchi, kushika watu, kuabduct na kuiba. Hatuwezi kubali Tanzania wafanyiwe vitu kama hizi. Mimi nataka niambie Bwana Suluhu, wachana na mambo yako na kuua mambo yako ya vice yako, ati deputy president yako. Ongea na huyu mtoto yako Abdul, sijui anaitwa Abdul, si Abdul. Abdul awache kukua killer squad ya kuwa wananchi, awache kukua killer squad ya kuwa deputy president. Hatuwezi kubali ati Tanzania mali ilikuwa mzuri wakati wa the first president wenyu ambaye alikuwa president kitabu, wakati alikuwa president Tanzania ilikuwa wale ambayo hata Kenya tunaweza sema tukae kama wana Tanzania, tukae kama si wapi, tukae kama sijui wapi Tanzania. Siku hizi Tanzania ndio watu wanaweza sema ati hatuwezi kaa kama Tanzania because Tanzania sasa hii unanyongwa tu hata mchana na kule kitu tutafanyiwa. Polisi wenyu walikuwa professionals, lakini siku hizi polisi wenyu ndio wamekuwa wakora zaidi. Hao wanatumika na wanasiasa kukuja kuua watu wananchi. Mama Samia Suluhu, mimi nataka nikwambie, sisi tulijua Magufuli hakukufa ile kifo yake Mungu alimpangia. Tunajua nyinyi mlikaa kwa kikao moja mkaua Magufuli na hiyo Kikwete yako. Tunajua na tulinyamaza. Na hiyo wakati ulikuwa unalia ile machozi ya chui ati rafiki yako president amekufa, kumbe nyinyi ndio mlikaa kwa squad moja mkaua president wenyu Magufuli. Ati unadanganya ati wakati wa corona. Wacha kuua wana Tanzania. Hatuwezi kubali sisi kama Wakenya wana Tanzania nao wanauawa ovyo ovyo. Wewe ulishaiba kura wana Tanzania? Simama na wana Tanzania wakati uliiba kura yao. Tetea wana Tanzania. Kama unataka tukuprove, kuja Kenya tukwambie vile watu wanaishi. Kila mtu anaongea mind yake. Wacha kudictate na Tanzania. Nimesikia siku hizi umepata bwana mpya anaitwa Kikwete. Umewacha bwana mzee yako, unatembea na Kikwete anakudanganya na kumislead. Kikwete anakuambia ati huwa huyu. Kikwete anakuambia huyo huyu mama. Huwa huyu. Huwa ule kijana. Kikwete, time yako iliisha. Wachana na mambo ya siasa ya Tanzania. Wewe uliretire, wewe toka uende pale kwa nyumba yako ukule mshahara yako ya pension polepole. Hatuwezi kupuzi kama hizo. Hiyo hao mapresident siku hizi wanaretire. Angalia hapa Kenya, Uhuru Kenyatta pia amekataa kutoka kwa kiti. Yeye ametoka bado anaongea mambo ya politics. Tanzania, mimi nataka nikwambie wale wananchi wa Tanzania, mimi nataka niwaambie vizuri sana. Sisi wa Kenya tutasimama na nyinyi. Sisi wa Kenya kama mtapanga maandamano, sisi tuta make sure hatutafanya maandamano Kenya. Hatufanyi maandamano ya Tanzania Kenya. Tutakuja na magari tuingie Tanzania tufanye maandamano. Tutakuja kuwafundisha vile tutafanya maandamano. Tutakuja kufundisha one week, unajua kurusha mawe, unajua kufanya kila kitu ambayo inatakikana kwa maandamano, tu deal na huyu mama vile inatakikana. Sikuwa najua huyu mama ana support, kumbe ni mama mjinga hivi. Mama, simama na Wanatanzania. Wacha mambo ya kuua Wanatanzania. Kikwete, wachana mama afanye kazi yake. Wewe mama alishaiba kura yake, ameiba, wacha afanyie Wanatanzania kazi. Hatuwezi kubali wana. Juzi niliona huku kwao watu wamepatikana alizika watu, wamechimba shimo kubwa kama ni kama mto. Akazika paka wa Kenya hapo. Amezika watu wa Sudan, amezika wa Kenya, amezika Uganda, amezika Rwanda kwa shimo moja. Na ni mama ambayo mama ndio anakuanga na utu. Kwa nini wanafanya kazi kama vijana, kama wazee? Mama ndo alizaa, wamejua uchungu ya kuzaa.
Huwezi toka tu hata kama wewe ni kiongozi unaenda kuua mtoto ya nini yako, msichana mwenzako. Mama, mimi nataka nikwambie, heshimu umri yako na heshimu mambo yako ya nini? Ya umama. Hatuwezi kaa ati sasa siku hizi wamama ndio wanakaa kwa kila squad ya kuwa wananchi. So ku differentiate between mama na wanaume imekuwa tofauti. Imekuwa same because sasa nyinyi ndio mnakuwa watu wa mbele. Na sioni kama wamama wa kutoka pale Tanzania wanastumu huyu mama huyu. Mimi nataka niambie wana Tanzania, sisi kama Kenya tutasimama na nyinyi. Hakuna siku moja wana Tanzania watakuwa na shida na sisi Kenya tutanyamaza. Hii Kenya ndio baba yenyu. Hii Kenya ndio kila kabila ikifanya shida wanakuja kukaa hapa Kenya. Na sisi Kenya ndio serikali yetu ya Kenya inalea watu wote hapa. Ukiangalia Sudanese wamejaa Kenya, Uganda wamejaa Kenya. Ukiangalia para zima Tanzania wamejaa Kenya. Because ujinga yao. Pesa Tanzania ni pesa kidogo sana. Because bad leadership. So hatuwezi kubali vitu kama hizo. We Mama Suluhu, wacha kuwa deputy president. Abdul huyo mtoto yako Abdul, unatumia mtoto yako kuua wananchi. Unatumia mtoto yako kuua wananchi. Abdul, kwa nini unatumika kuua wananchi na mama yako? Serikali wacha kuingia kwa roho yako. Wacha serikali kwa serikali. Wewe hujachaguliwa na wananchi. Wewe ni mtoto wa Mama Suluhu. Wacha kuua wananchi wa Tanzania. Ukishikana na former president wa Tanzania. Hatuwezi kubali vitu kama hizo. Ati wa Tanzania wananyamaza, Uganda wananyamaza. Sisi Kenya tutanyamaza, Tanzania wakiteseka, tutasimama na Wanatanzania wote mpaka dakika ya mwisho. Kama mlipanga mkaua Magufuli, huyu deputy president hamtaua, because unajua huyu deputy president ndio macho ya Wanatanzania. Deputy president, kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo sana. Kaa chonjo. So nikisema hivi, Wanatanzania, my friend, mimi nawashangaa sana. Bado mnapiga kifua na nyinyi mnawawa. So mtoke nje. Mtoke nje, mtetee nchi yenyu. Sisi wa Kenya tutakuja kuwatetea kama mzaanza kuanza kutetea nyinyi wenyewe. Hatuwezi kuja Tanzania tujitetee na nyinyi mmekaa kwa nyumba. Mko na mdomo na mko na mkono. Pale polisi pia wanatumika. Kuna polisi pia wako na serikali. Kuna polisi wako na wananchi. Anzeni maandamano na muanze vita vile Uganda naona wanang'ang'ana. Sisi tutakuja kuingia because sisi ni professionals. Watu wa maandamano. Sisi ni professional, tukikuja pale tutadili na watu vizuri. Thank you very much. Ulikuwa unaniambia nini?